Only one God.
Kwamba kuna Mungu mmoja
There is one mediator.
na kuna mpatanishi mmoja.
There is one person who can reconcile man and God.
Kuna mtu mmoja ambaye anaweza kuwapatanisha watu na Mungu,
He is the man Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
You see, God has a plan
Kwa unaona kwamba Mungu anao mpango
to save the world.
kuokoa ulimwengu,
And someone heard that plan.
na kuna mtu akausikia huo mpango,
Someone understood that plan.
na kuna mtu akauelewa huo mpango,
And they came to Tanzania
na akaja hapa Tanzania
to bring the word of God
na kuleta neno la Mungu
so that you can sit here today,
kwamba wewe ukae hapa siku ya leo,
so that you can know Jesus Christ,
kwamba wewe ukamfahamu Yesu Kristo,
so that you can worship him,
kwamba wewe ukamwabudu
the only true God.
Mungu mmoja wa kweli.
So if God has a plan,
Kwamba kama Mungu anao mpango,
what is his plan?
huo mpango ni upi?
How is God going to save the world?
Mungu anaendaje kuuokoa ulimwengu?
Turn to Matthew chapter 28,
Fungua Mathayo 28
from verses 18 to 20.
kuanzia mstari wa 18 mpaka 20.
I believe you should know this one very well.
Kwamba mtakuwa mnaufahamu sana huu mstari.
Matthew 28,
Mathayo 28
verses 18 to 20.
kuanzia mstari wa 18 mpaka 20.
Jesus came and told his disciples,
Yesu alikuja na kuambia wanafunzi wake,
I have been given authority in heaven and on earth.
nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Therefore, go and make disciples
Kwa hiyo enendeni mkawafanye mataifa
of all nations.
watakatifu
Teach these disciples to obey everything I command you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And be sure of this,
Na muwe na uhakika wa hili,
I'm with you always,
nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho wa dahari.
even to the end of the age.
Mpaka mwisho wa dahari.
You see, God gave us a mission.
Mungu alitupa mission, alitupa kazi.
He said, go,
Alisema tuende, tuende kwa mataifa yote
go to all nations and make disciples.
na kufanya wanafunzi
Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
Teach them to obey everything I commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
He has given us this task.
Ametupa hiyo kazi.
This is God's plan to reach the nations.
Hii ndio mpango wa Mungu kuufikia ulimwengu.
He has sent me to Tanzania to bring the word of God.
Amemtuma yeye kuja Tanzania kuleta neno la Mungu,
He has brought my brother Michael
na pia amenituma mimi pia
to travel to different parts of the world to share the word of God.
kutembea katika mataifa mbalimbali kwenda kupeleka neno la Mungu.
And today he looks at you.
Na leo tunakuangalia wewe.
This morning he knows your name.
Na leo anakuangalia wewe Mungu.
And he asks you, who will I send?
Na Mungu anakuuliza, je, ni mtume nani?
Who will go for us?
Nani ataenda kwa ajili yetu?
What will you answer?
Wewe utajibu nini?
Will you say no?
Utasema hapana?
Or will you respond in faith
Je, utaitikia kwa imani
and say, here I am, God, send me?
kwamba niko hapa Mungu, nitume mimi?
Jesus wants everyone to be saved.
Yesu anatamani kila mmoja na anataka kila mmoja aokolewe.
He is not slow to return.
Yaani hakawii kuja.
There is something in the heart of God,
Kuna kitu ndani ya moyo wa Mungu
something he wants to happen first before he comes back.
ambacho anatamani kitokee kwanza kabla yeye hajarudi.
And the Bible says he's being patient.
Na Biblia inasema amekuwa mvumilivu.
He's giving the world time to repent of their sins,
Ameupa ulimwengu muda wa kutubu dhambi zao,
to turn away from their sins,
kugeuka kutoka kwenye dhambi zao,
to acknowledge the one true God,
kumtambua Mungu mmoja
and to worship him,
na kumwabudu,
To give him all the glory, praise, and honor.
kumpa utukufu wote na sifa.
The Lord's vision is that every nation, every tribe, every people, and every language should come to know him.
Maono ya Mungu ni kwamba kila kabila, kila taifa, kila mtu amgeukie yeye.
In Revelation 7 verse 9, we see the picture before the throne of God.
Katika Ufunuo
7 verse 9.
7 mstari wa 9 anasema, utaona picha nzima ya kitu anachokizungumza Mungu kwamba watu wote wa kila kabila
They're standing before the throne of God, a sea of people too vast to count.
yaani wanasimama mbele ya kiti cha enzi. Ni watu wengi ambao huwezi kuwahesabu,
A people from every nation, tribe, language, and tongue.
watu kutoka taifa mbalimbali, kabila na aina mbalimbali.
This is what God wants.
Na hili ndio Mungu anachotamani.
This is God's heart for the world.
Huu ndio moyo wa Mungu kwa ulimwengu.
This is God's heart for the nation.
Huu ni moyo wa Mungu kwa taifa.
If there is a tribe on this earth that does not know the name of Jesus,
Kama liko kabila ambalo halijui neno, halifahamu jina la Yesu,
it is our job to take the name of Jesus there.
ni kazi yetu sisi kulipeleka jina la Yesu kule.
There is no plan B.
Hakuna plani ya pili wala hakuna muujiza.
There is only us.
Ni sisi tu.
We have been given the gospel of Jesus Christ.
Sisi tumepewa injili ya Yesu Kristo.
And Jesus says, go
Na Yesu amesema twende
into all the world
na kwa ulimwengu wote kupeleka injili.
to bring the gospel. I had tears in my eyes this morning as we worshiped together.
Nilikuwa natokwa na machozi asubuhi ya leo wakati tunaabudu pamoja.
How beautiful it is to worship the Lord our God together.
Jinsi ilivyo nzuri kumwabudu Mungu kwa pamoja.
I come from a different country.
Na ametokea nchi nyingine,
My people speak a different language.
watu wangu wanaongea lugha nyingine,
We come from a different tribe.
kutoka kwenye kabila tofauti,
And yet we can worship together.
na pia tunaweza tukakaa tukaabudu kwa pamoja.
But there are some tribes out there.
Na kuna makabila mengine huko nje,
There are some languages out there
kuna lugha zingine huko nje,
that need to praise the name of Jesus.
wanahitaji kulitukuza jina la Bwana.
They need to know the peace that we know.
Wanatamani kuwa na amani ambayo tunaijua.
They need to know the power of the blood of Jesus
Wanatakiwa kuijua nguvu ya damu ya Yesu
to set them free from their sins,
iwaweke huru kutoka kwenye dhambi,
to show them that they are loved,
kwa kuonyesha kwamba wanapendwa,
that they are children of God,
kwamba ni watoto wa Mungu,
that they belong to Him,
na ni kwamba ni wa Mungu,
that they were created and put on this planet to praise His name,
na kwamba waliweka ulimwenguni hapa kwa ajili ya kumtukuza na kulisifu jina lake na kumletea utukufu
to bring Him glory, to show the world that our God
na kuonesha ulimwengu kwamba Mungu wetu
is the one true God.
ni Mungu mmoja wa kweli.
Who will go for us?
Nani ataenda kwa ajili yetu?
Who will preach this gospel to the nation?
Nani ataenda kuhubiri injili kwa mataifa?
My prayer is that you will say, here I am, Lord, send me.
Ni maombi yangu kwamba utasema, mimi hapa Bwana, nitume.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God give you strength.
Mungu akupe nguvu.
May God give you peace in your heart
Mungu akupe amani ndani ya moyo wako,
so that you can be a blessing to the nations.
ili ukawe baraka kwa mataifa,
So that God's kingdom family church
kwamba kanisa la ufalme wa Mungu, la familia ya ufalme wa Mungu
can bring hope to the hopelessness.
ikapeleke tumaini kwa wasio na tumaini.
Praise the Lord.
Bwana Yesu abariki.
This is my prayer for you,
Haya ni maombi yetu.
that God would bring you from strength to strength,
Mungu atoe katika nguvu kwenda kwenye nguvu, kutoka utukufu kwenda utukufu.
from glory to glory, that He will bless you financially
Atawabariki kiuchumi
so that you can bring His gospel to the world.
ili kwamba mkaipeleke injili kwa mataifa.